Hivi jamani, kuna mtu ambaye hataki kumpa mtoto wake maendeleo? Kuna mtu yoyote ambaye anafanya kazi yoyote unayofanya, biashara yoyote unayofanya, alafu hufanyi kwa ajili ya watoto wako? Sasa kwa nini Rais Samia yeye kama rais katika kazi anayofanya, mshahara wake kwanza hawezi kulingana na wakwako, maendeleo yake, opportunities zake haziwezi kulingana na za kwako. Kwa hiyo kwa nini asifanye kwa ajili ya watoto wake? Acheni unafiki, acha unafiki, acha roho mbaya. Muombe Mungu akupe riziki na wewe. Kama nilivyosema kwenye video yangu iliyopita, Mungu amemuinua Rais Samia katika majira haya, akamweka kwenye hiyo nafasi ya juu kabisa. Hiyo nafasi ya juu, tunapomuomba Mungu tunaombaga baraka, ndio hizo baraka zake zinakuja na nafasi aliyopata zitamlipa vizuri. Kwa hiyo watoto wake kuishi vizuri ni kitu cha kawaida. Tuache roho mbaya, tuache unafiki. Kwa hiyo tarajia Rais Samia awe rais afu watoto wake wawe mtaani huko wanahangaika. Jamani, acheni roho mbaya, acheni roho mbaya, mkaeni mumuombe Mungu awabariki. Ya, alafu huku kwa Mungu, Mungu ndio amemuinua. Mungu kwake ni baraka. Kwa binadamu unaitwa ufisadi, unaitwa sijui nini, lakini kwa Mungu ni baraka. Na wakati wewe uko katika hizo nafasi, hata wale ambao wanalialia sasa hivi walivyokuwa kwenye hizo nafasi hawakuona kama ni ufisadi, waliona ni baraka. Walitulia wakaandika nne wakala vizuri, ila majira zama zimepita. Jamani, tukubali zama zako zikipita zimepita, acha na wengine nao wafaidi, nao wapate hizo baraka. Ya, ndio maana mimi wale ambao wameshindwa uchaguzi, hawajachaguliwa aidha na wajumbe au chama hakijawachagua, lakini walikuwepo kwenye nafasi. Wale ambao wamepokea kwa maana ya kutokufanya vurugu. Unajua kuna wengine wanachochea hadi wajumbe wao wanaenda kufanya, wanajifanya wanaandamana, lakini ni wao wanakuwa wako behind. Wajumbe wako hawezi kwenda kuandamana kwa ajili yako, wewe ndio unakuwa umewatuma wafanye hivyo. Ya, lakini kuna wale ambao kiungwana, hata kama una maumivu, ni kitu ambacho umekizoea, ni mabadiliko yani yanatokea kwamba ulizoea, we ni mheshimiwa, ulizoea nini, lakini na riski imeisha, basi unapokea hata kama kwa maumivu kibinadamu, hata kama kwa maumivu, lakini unapokea kwamba hiyo ni riski imeenda kwa mtu mwingine. Hiyo ndio hekima, hiyo ndio busara ya. Lakini hizi fursa zinakuja na zinakuja na fursa na yani haziji tu hivi hivi. Yani natamani sana yani uiangalie kwa jicho la hilo la kibaraka, yani ni baraka. Huwezi ukawa rais afu familia yako, ndugu zako mimi yani niwe rais afu yani ndugu zangu kibosho kule waache kuwa, yani waache kunukia nukia. Ah, jamani, mbona tunakuwa hivyo? Mbona jamani awamu ya tano hapa gengi inaitwa nini? Nini gengi inaitwa hii ya kanda ya ziwa hii ilikuwa kila mahali, kila mahali. It's okay. It is okay. Hata kwenye Biblia jamani, wafalme, hata kama utasema nchi sio ya kifalme, democracy ni nani ya kishetani. Ufalme that is, tunafanana na Mungu. Kwa hiyo ufalme hiyo ni inherent, ambayo hiyo ni asili, hiyo ndio tumerithi kutoka kwa Mungu wetu. Kwa hiyo tutasema hatuko kwenye ufalme, lakini I'm telling you tutaoperate kifalme, kwa sababu akikaa Msukuma pale, Wasukuma wote wanakuwa kwenye sekta zote. Akikaa pale nani sijui wapi huko nao watakuja bwana, mimi sikumbuki Sasa hivi mtasema oh, watu wote wanatoka Zanzibar. Yes, ndio hivyo, Mungu amewainua sasa watu wa Zanzibar. Omba na wewe kwenu sijui Chagani sijui wapi huko uinuliwe. Lakini tuache wivu, huo ni wivu. Na hivi vitu Mungu ndio anapanga. Narudia tena, Biblia inatuambia kila mamlaka inatoka kwa Mungu, na Mungu ndio huinua ufalme na kuondoa ufalme. Kwa hiyo ombea wa kwenu nao uinuliwe, usikae hapa mtoto wake sijui ndugu yake si kitu gani wake. Ndio hivyo inavyokuwa. Mtu akiinuliwa kwenu anawainua na nyinyi mnainuliwa wote, ndio ilivyo. Yani hiyo that is a culture, na hiyo ni asili kabisa ya kimungu, sio ya mwanadamu, ni asili ya kimungu. Kwa hiyo tuache roho mbaya. Huyu mtoto wake sio anaendesha gari gani? Sasa unataka aendeshe nini? Mkokoteni? Ataendesha gari nzuri, ataishi nyumba nzuri, atamiliki hela nyingi. Na hii nchi hela haziishi, zipo. Yani hizo ni roho za kimaskini. Ona kwamba wewe umezoea kufanya kazi zako za sijui za shilingi ngapi ngapi huko, Kwa hiyo unashtushwa, nchi ina hela nyingi na watu ambao Mungu amewainua kukaa kwenye hizo mamlaka nao watamiliki hela nyingi kama ambavyo ukubwa wa hela katika nchi yetu upo. Ukiamua kuwaza kimaskini utabaki maskini, ukiwaza ki abundant nayo utakuwa na mafanikio makubwa. Kwa hiyo guys, tuache roho mbaya, tuache roho mbaya, kwa sababu we mwenyewe unahangaika, unatafuta kipato, lakini either katika stage yoyote uliofikia, umefika kwenye mamilioni, mabilioni au uko kwenye maelfu, ndio kivyovyote vile, mtu ambaye utataka anufaike na yale mafanikio unayoyatafuta ni mtoto wako. Kwa hiyo hakuna shida yoyote mtoto wa rais kunufaika, ndugu zake rais kunufaika, hakuna ubaya wowote. Hiyo ndio asili yetu tuliyoitoa kwa Mungu wetu, ya ndio asili, na ndio maana sisi pia tunaambiwa tu Mungu ni baba yetu. Kwa hiyo na sisi ukikaa ukamwomba Mungu wako vizuri, anakurithisha, ya anakurithisha utajiri wake ambao imagine utajiri wa Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Kwa hiyo ukimtambua Mungu kama baba yako atakurithisha. Kwa hiyo na sisi kidunia tuna asili hiyo. Tukiwa hapa, we ni mzazi, umefanikiwa, utawaambukiza watoto wako, utawarithisha watoto wako, utawapa watoto wako, utawekea mazingira watoto wako. Hiyo huyo. Kwa hiyo kwa kuwa wewe hujapata hiyo nafasi, isiwe basi ni nongwa kwa wale waliopata. Waliopata nafasi waenjoy, wataenjoy wao na familia zao na watoto wao na ndugu zao wanaowazunguka. Na wewe siku Mungu endelea kuomba Mungu siku ainue mtu katika ukoo wako, katika eneo lako, katika utaona namna ambavyo hizo baraka nazo zitakuja katika upande wenu, kama ambavyo tunaona. Wewe angalia tu historia tu inasema wakati ambao mtu fulani yuko madarakani lazima zile nani hizi baraka zile zitakwenda. That is godly. Hicho ni kitu cha kimungu kabisa. Hicho ni kitu cha kimungu, na Mungu mwenyewe anasema watoto hawezi kumuomba baba mkate akawapa jiwe. Sasa wewe unataka mtu jamani ni president ampe mtoto wake mawe? Hiyo anyway, kama wapo wa hivyo labda walifikiri hiyo sio, that is not godly kwa kweli. Yaani mtoto wako lazima aishi vizuri. Ikitokea ambaye yani yuko vizuri alafu mtoto wake akamwacha katika mazingira magumu, I don't know, siwezi kusema wanatokea, lakini hao wanakuwaga ni exceptional, yani ni watu ambao sio wa kawaida. Lakini mtu ambaye ana ule urithi kutoka kwa Mungu. Tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Mimi naangaliaga character za Mungu sana, kwamba kwa mfano malaika, shetani alikuwa malaika, lakini alivyogombana na Mungu wake, alivyotaka, alivyoleta tamaa, alivyotamani nafasi ile ya Mungu, aligeuzwa kuwa shetani. So hata nawaambiaga, nilishawaambia na narudia tena, unapogeuka unaleta tamaa kwa mamlaka, unataka wewe ndio uwe rais cha moto utakiona. Ukigeuka tu unakuwa shetani, si ndio? Wao unaona wanaongea ongea, unaona Samia hataki kugombea, ni ushetani, kwa sababu unataka nafasi yake, unataka ugombee wewe. Ni wivu. Mtu amefanya kazi nzuri, kwa nini asigombee? Alafu sio wewe ulomleta, Mungu ndio alomleta. Kwa hiyo Mungu ndio anajua anakaa pale kwa muda gani, na ndio maana chama kinamuunga mkono. Anyway, point yangu kwenye hii video ni huu ujinga wa kusema nasikia tu mtoto wake, mtoto wa rais, mtoto wa rais nini? Hata ingekuwa mtoto wako wewe, mtoto wako wewe ungemwacha mtoto wako, ungemwacha mtoto wako, ungeacha. Yani wewe ni rais alafu mtoto wako anaishi vibaya? Hamna, hicho kitu hakipo. Sio tu mtoto wako wa kuzaa, ndugu zako wote, ukoo wako wote ungewapa maisha. Hiyo ni asili ya mwanadamu, ungewapa maisha na sio kwa ubaya. Mungu amekuinua, amekuinua. Ndio maana sisi tunaitwa ni wana wa Israeli. Hivi unajua wana wa Israeli ndio sisi, eh? Wana ambao tumerithi kutoka kwa nani? Kutoka kwa Abraham, ya ambaye ni Ibrahimu. Tumerithi na tumerithi zile baraka ambazo Mungu alimwambia nitakubariki kwa namna ambavyo huwezi kujibariki mwenyewe. Kama ukiweza kuhesabu mavumbi ya ardhi ndivyo baraka zako zitakavyokuwa. Unaweza kuhesabu mchanga wewe, unaweza kuhesabu mavumbi. So hizo baraka jamani za Ibrahimu zinaenda ndio hizo sasa zipo. Kama hazijakufikia endelea kumuomba Mungu, lakini baraka za Ibrahimu ndio hizo ambazo Mungu amesema ametupa, na wako watu ambao kila mtu kwa zamu yake, kila mtu kwa wakati wake. Acha roho mbaya, Acha roho mbaya kusema oh, mtoto wake. Hata wewe ingekuwa mtoto wako ungemwezesha na ndugu zako wote